Kama tuko bado tunaendelea kuongea na mashabiki mbalimbali ambao wameweza kufika katika uwanja hapa jijini Mwanza, na miongoni nipo na shabiki ambapo kama unavyomuona kakupigia kilemba cha Yanga, kashika vuvuzela la Yanga, lakini bado funguo yake nilikata ni ya Yanga. Bwana, habari?
Salama, habari yako kwako baba?
Shwari. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Idoma Msantindo kutoka wilaya Busega mkoa wa Simiyu.
Umetoka Simiyu.
Ndio, nimetoka Simiyu.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke Simiyu mpaka uweze kufika hapa?
Asini kuja kuamwangalia kijana mmoja anaitwa Okero. Kwa kweli yuko damu yangu. Anapendeza yule kijana, anafaa kumwangalia.
Kwa hiyo wewe hujaja kuangalia Yanga, umekuja kuangalia Okero.
Ya pote na Yanga direct moja kwa moja hapo yani. Yaani kimwona Okero pale kati pale. Yaani moyo wangu unasuzika unakuwa la mitopo yani hapa.
Haya, mpinzani wenu jana ameweza kushinda kwa ushindi mkubwa sana, goli zaidi ya 4, ameshinda goli 4-0. Maanake ni maandalizi, anasubiria mshindi wa leo kati wa Azam na Yanga. Sasa kwa mahojiano mbalimbali, wao wanatamani sana kuipata nini? Yanga. Zamani ilikuwa Yanga anamtaka Simba, sasa hivi Simba anamtaka Yanga. Nini ambao unadhani hiki kitu kipo kwa sasa hivi? Kwa nini Simba anamtaka sana Yanga?
Yeye atabaki na pointi yake moja ile ile ya kutufuata sisi. Sisi tutakuwa tumetangulia. Atabaki na pointi yake moja pale. Kwamba tunakuja kulibeba, yeye anabaki na pointi moja. Yaani asije akafikiria ya kwamba atapata atachukua kombe empty.
Kwa maana yake moja kwa moja unaamini kombe mshalichukua?
Zamani iliko mfukoni hapa naenda.
Sahau muungano kakupiga.
Hapana, mimi naenda kwenye sherehe baba. Nikitoka Zanzibar pale baba nikula bata tu kwa mzee Lalila.
E bwana, ni miongoni mwa shabiki wa Young African ambaye ametoka mkoa wa Simiyu akiamini kwamba yeye Yanga ana uwezo wa kuingia fainali na kombe atalichukua. Bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa Yanga katika huu mkoa wa Mwanza. Brother, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Kitwe.
Kitwe.
Mkoa wa Geita ndio.
Umetoka Geita mpaka Mwanza. Ni kitu gani kimekufanya wewe utoke Geita uje Mwanza?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunileta hapa Mwanza. Kitu ambacho nimefanya mpaka mimi kufika Mwanza, nadhani ni timu yangu ya Yanga. Nimeanza kuipenda nikiwa mdogo sana timu ya Yanga. Nadhani mpaka kufika Mwanza ni sababu ya timu ya Yanga, naipenda sana, yaani naipenda sana sana.
Jana kuna mechi ilitokea ni kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Simba aliweza kushinda. Maana yake Simba anamsubiria mshindi kati ya mechi ya leo ya Azam dhidi ya Yanga. Wewe unavyoona, una uhakika kwenda fainali kucheza na Simba?
Nadhani mimi kwa upande wangu mimi Yanga ni timu kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa Azam na Yanga kwa mechi ya leo, ukipiga hesabu hata toka mwanzo kucheza na Azam, nadhani namzidi michezo mingi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu Yanga lazima atachukua pointi tatu muhimu leo.
Azam amekuwa mzuri za mechi hivi karibuni na ameweza kujaribu kusumbua Yanga. Kwa nini unajipa confidence kubwa sana kwamba moja kwa moja unaenda kushinda?
Blaza, Yanga yani Azam ni mzuri kwa timu zingine ila sio kwa Yanga. Ujue Yanga ni timu ambayo ukipiga hesabu Yanga imesha kupitia maisha magumu sana, lakini ilikuwa ina uwezo wa kupiga mpira. Raundi hii Yanga sasa hivi ina mafanikio makubwa. Kwa swala la mpira kwa upande wa Yanga ni kubwa sana. Kwa hiyo upande wangu mimi nadhani Yanga itafanya vizuri sana upande huu.
Kwa hiyo moja kwa moja tuseme Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa. Yaani ligi kuu CRDB nadhani upande, yani upande mzima. Yaani kila kombe na Yanga anaona mbele lazima achukue. Yanga ni bingwa.
E bwana, ni tambo za mashabiki wa klabu ya Yanga wakiamini wao hili kombe wanaenda kulichukua. Mimi sina mengi, lakini tutakutana baada ya uwanja uzuri na wakalili, mechi ikiisha tutaweza kukutana nao, lakini bado tunaendelea kuongea na mashabiki tuweze kuwasikiliza. Baba, habari?
Salama salama.
Kwema?
Njema.
Mbona kama una furaha alafu hauna furaha?
Nina furaha kwa sababu sijawahi kufeli.
Hujawahi kufeli.
Yanga ninaiamini. Yanga haijawahi kuniangusha hata siku moja.
Naona jamaa wenzio wanakuwa wamepoa matisheti nini, wewe ukaona nisiwe mnyonge, umekuja na vuvuzela tu afu hujavaa jezi.
Sijavaa jezi kwa sababu niliona kuna shida fulani, kuna mtani ananisumbua, lakini mimi ni Yanga lialia.
Wewe Yanga lialia.
Mimi ni Yanga lialia, ndio maana nimenunua vuvuzela mbili.
Nina furaha, nitakuja na puliza wakati naondoka kwenda nyumbani.
Unazungumziaje mchezo wa leo ambapo mnaenda kukutana na wanalambalamba ambao wamekuwa na fomu nzuri sana kwa mechi hivi karibuni, mechi zao zote za hivi karibuni kwenye NBC wameshinda, lakini na mechi zote za nyuma kwenye CRDB wameweza kushinda. Unaenda kukutana naye akiwa na maumivu kwamba kuna baadhi ya mechi nyuma ameweza kumfunga. Unadhani itakuwa ni mechi aina gani?
Lambalamba asante. Lambalamba anamsumbua Madunduka.
Madunduka ndo nani?
Madunduka ni Simba. Wanaitwa Madunduka, ni Hawajielewi.
Kwa nini wanaitwa Madunduka? Hawajielewi. Kwa mtu ambaye hajielewi.
Ni anaitwa Dunduka au Kolo.
Bwana, tumeweza kupata jina lingine kwamba timu ya Simba wanaitwa Madunduka. Nikauliza kwa nini wanaitwa Madunduka, akasema kwa sababu hawajielewi. Sawa, jana mpinzani wako ameweza kushinda na kashinda kwa timu ambayo wewe ulicheza nao kipindi cha nyuma, uliweza kudraw naye 3-3 kaenda kushinda kipindi cha penati, muda wa penati. Unalizungumziaje hili?
Yule aliyetoka naye jana aliyempiga magoli yote hayo ni tunaielewa siri yake, lakini sisi kazi yetu ni kumwadabisha tu. Yeyote yule atakaye ile ni asante. Ile ni familia ndiyo, na kwa sababu ni familia tunajua aibu zao ni uwanjani. Yanga haijawahi kufeli hata siku hii kwa hapa Tanzania. Yanga ni kiboko yao.
Yanga ni kwa hiyo Yanga leo anashinda.
Ushindi wao ni wa mdomoni.
Yanga, nakuomba shabiki wa Azam, nakuomba mara moja. Sogea basi. Sogea, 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 sogea. Sogea. Bwana, nimeweza kukutana pia na baadhi ya shabiki wa Azam, lakini ukiangalia hapa ni kama amezungukwa na shabiki na wa Yanga ni wengi na mwingine ni huyu hapa. Bwana, habari?
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Twaha Ramadhani Yasini.
Ramadhani, mkoa
wa Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Umetokea Mwanza. Bwana, tunaona katika movement za watu wanaoingia ndani 100% ni mashabiki wengi sana wa Yanga. Hiki kitu akiwavunji moyo nyie?
Hapana. Ukiwa na timu bora siku zote lazima ujikubali.
Nyie ndio timu.
Kwa timu nilionayo sasa hivi, mtu akichukua chache ni 2-0.
Kwa hiyo leo unaenda kushinda.
Vizuri kabisa, yani haina rongorongo. Wanamjua.
Mbona confidence, kitu gani kinakufanya uwe na confidence?
Mimi confidence nilionao najikubali. Kwanza timu yangu yenyewe kwanza. Hakuna shida. Kwa kipu na mtu mmoja kwa Jifu kitambara bora pale mbele. Hakuna mtu wa kumkaba.
Lakini ukiangalia back to back yenu wewe na Yanga anakuwa anakufunga mara kwa mara.
Ndio, unajua kuna kitu watu ambacho hakijui. Unajua mpira wa Tanzania kwanza kabisa marefari wanatua sana. Sawa. Ila kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Sawa, Azam ni timu bora sana. Na wenyewe wanajua. Wasipotumia makando makando, wanajua kabisa uwanjani Azam ni timu gani.
Kwa hiyo leo unavyoamini unaibuka na ushindi.
Vizuri kabisa.
Goli ngapi?
Yaani hapo nimekwambia chuma mbili.
Chuma mbili.
Safi. Faisal moja, Edinado moja.
Na Faisal lazima ashinde.
Yaani kama kawaida wanamjua. Wanamjua.
Bwana, shabiki wa Azam hajaweza kukaa nyuma nyuma, amesema wao wanaenda kushinda goli mbili na miongoni mwa watu watakwenda kufunga ni mshambuliaji Fei Toto. Kwa nini Fei Toto atashinda?
Yes, kwa sababu unajua yule kiungo Tanzania hayupo. Yule ni yani wa aina yake. Unapokuja swala la mpira Tanzania, wana wenyewe wanamjua. Sio hao makorokwinyo, sio hao watu wa kubeba beba wanacheza kura na doto. Unapoongelea mpira asili, kiungo mwenyewe asili ya Tanzania ni Faisal Salum, Zanzibar Finest. Faisal.
Bwana, mimi nitakutafuta.
Ndio. Wale ambao wanauza ice cream, tununue hizo ice cream leo.
Kwa hiyo mzee anataka naye alambe lambe.
Tununue
unataka
leo tunataka tununue ice cream tulambe lambe.
Mshanga zikashatangulia guest.
Tayari.
Mshanga zikashatangulia guest, afu mwanaume ndo anafuata.
Kwa uhakika kabisa.
Yaani leo tunalamba lamba vizuri zaidi.
Nailamba vizuri.
Lazima alilie marefari. Marefari wenyewe ndio wanaonga, sisi tunacheza mchezo.
Nyewe mnacheza mpira.
Ataona hata yeye mwenyewe.
Mbona mashabiki wa Yanga mnajiamini sana? Siri ni nini?
Ni timu bora.
Timu bora.
Timu bora Afrika Ndio hivyo.
kabisa. Lakini sio baadaye mnapotea mnaanza kulia.
Hapana, hapana, hapana. Si kweli, si kweli.
Bwana, mimi na wewe tutakutana baada ya matokeo, na wote hawa nimewakariri, nitawatafuta. Ni wanajiamini sana, wakiamini wanaamini. Oh, fresh wangu.